My name is Dadani.
Amen.
Sunday I come,
Katika siku aliyokuja
but I pray.
nilimuombea. Okay. Pastor nilimuombea, mchungaji nilimuombea.
I don't know. I come here.
Hakujua kwamba kama alikuja hapa.
I see here. Nimetunguka.
Alivyozunguka,
I don't have anything. My hair. My hakuna kitu kwenye kaki. That part I point for me.
okay, na Pastor Godfrey alimshika kichwa
I beat her.
akampiga
A woman attached my hands.
kwa sababu alikuwa amemshika mkono wake.
A woman two, boy two.
Okay, na wavulana wengine wawili
I take my hands.
akachukua mkono wake, akatoa mkono wake.
Me, I don't know where I come.
Hakujua kwamba yeye ametokea wapi na wamekuja wapi hao watu.
I take God, thank you for
Alimshukuru Mungu kwa ajili yao.
God open for me.
Akasema kwamba Mungu nifungulie.
I go in at home.
Akaenda nyumbani,
I tip in the I tip it in.
akafungua TV,
I did nimelala usiku.
akalala usiku. And he slept at night.
In the morning,
Katika asubuhi
I going in the job.
akaenda kazini,
I take water in the bottle.
akachukua maji kwenye ile chupa.
I take my sister there. I take
Alipewa na dada yake ambaye yuko pale.
my sister, sister, I have to give me water.
Okay. Akamwambia kwamba dada, naomba kwamba nipatie maji. Kwa mnamkumbuka kwamba alikuja akiwa zimehama, zimeruka. Kwanza mpaka leo kwanza anaongea vizuri na hebu kwanza mtukuze Yesu kwa ajili yake. Hey. Kumbuka kwamba ilikuwa ni Jumanne au Jumapili? Jumapili? Jumapili ilikuwa kabisa kwamba zimehama kabisa, hazipo. Alikuja na ndugu zake. Proceed.
I eat in the food.
Akala chakula siku hiyo ambapo alivyopewa yale maji ambayo ni ya baraka nilompatia.
I going in the toilet.
Akaenda chooni.
That food I going in the toilet.
He began to vomit. Okay. Akaanza kutapika.
And my stomach in the open today. I not anywhere. I are going
Waona, na tumbo lake limefunguliwa mpaka leo tena hana shida yoyote tena kwenye tumbo lake.
today.
Alivyokunywa ile maji akatapika, kwa hiyo baadaye akasikia kwenda chooni. Akaenda chooni akatapika vitu vikatoka tumboni mwake, kuanzia pale tumbo halijamsumbua tena na yuko sawa sasa.
Nimeenda nyuma kwake nimwambia dada, naomba maji. Pale nafanya kazi, watu wanakuja alifurahii, wananicheka. Naambia Mungu, naomba sehemu ya kwenda. Jumapili nimefika hapa, nimesifu. Hii muda mchungaji anamaita neno, muda wa maombezi. Mapepo ilipuka, sina uchawi, nikopa naota na kula nyama mbichi na nimechukua kitu kuanzia leo sioti kitu lolote. Naamka pachi, naamka kuanzia leo niko mzima kwa jina la Yesu Kristo mwana.
Waliokuwa wamechanganyikiwa wamepona tena, walioonekana ni vichaa wamekuwa sawa tena. Kumtukuza Yesu anayetenda miujiza. Ameshuhudia mwenyewe, amemwona kwa Jumapili ambayo alivyokuja, hakuwa amechanganyikiwa.